Ya kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu zinazosababisha uharibifu wa minara ama mnara wa maji wa Kaptagat unaotumiwa na kaunti za Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu, serikali kuu imeanzisha mikakati madhubuti ya kuhakikisha kuwa wakazi wa maeneo hayo hawalitegemei sana eneo hilo kwa mahitaji kama kuni na malisho ya mifugo. Kupitia mpango wa Kaptagat Integrated and Livelihood Program, hatua mbalimbali zimeanzishwa ikiwemo kuwapatia wakazi ng'ombe wa kisasa wa maziwa na miche ya miti ya matunda kama parachichi na kahawa. Aidha, wakazi hao wamepata fursa pia ya kuzuru maeneo mbalimbali kwa mafunzo kuhusu namna ya kuboresha maisha yao nje ya msitu huo. Lengo kuu la hatua hizi ni kuboresha maisha ya wakazi na kupunguza utegemezi wa moja kwa moja wa msitu.
Hata sisi because tuko na hiyo mradi katika forest yetu ya Kaptagat. So tukimaliza kutoka hapa Chepalungu tunaenda Nairobi na tuende Meru. Baada ya hiyo tutaita kikao tuambie watu wetu vile iko.
Sasa unajua maneno ya Kaptagat, maneno ya forest na maneno ya mbio iko pamoja. Na sisi kama AK tumeambiwa kwamba tu company hii watu ya Kaptagat Forest.
Wakati tumepatiwa hii fence ya 22 kilometers, tumeona faida mingi. Wakina mama wamepata faida mingi sana. And tukiona sasa uchumi yenye ina surround hii forest kutokana na cut and gari imekuwa juu sana. So nasema hii fence imetusaidia sana na inaendelea kutusaidia.
Mkurugenzi wa idara ya hali ya anga nchini Daktari David Gikunga.